Huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko wakati wa katekesi yake Jumatano tarehe 13 Aprili 2022 kama sehemu ya maandalizi ya sherehe ya Pasaka ya Bwana kwa mwaka 2022 amejikita katika kufafanua maana ya amani inayobubujika kutoka kwa Kristo Yesu wakati wa sherehe ya Pasaka. Anasema hii ni amani ambayo ni kinyume kabisa cha matumizi ya nguvu wala ushindi wa kulazimisha. Amani ya Kristo Yesu inajikita katika njia ya upole, msalaba na huduma makini. Kwa hakika Kristo Yesu amechukua maovu, dhambi na kifo cha mwanadamu. Amani ya Kristo Yesu ni kielelezo cha sadaka na majitoleo yake binafsi. Ni amani ambayo inakita mizizi yake katika upole na ujasiri, lakini ni amani ambayo si rahisi kupokeleka na walimwengu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko anasema Pasaka akiwa ni kipindi cha neema na upyaisho unaopata chimbuko lake kutoka katika undani wa maisha ya watu. Maadhimisho ya Alhamisi Kuu, Juma Kuu na mkesha wa Pasaka ya Bwana iwe ni hija ya maisha ya kiroho inayosimikwa katika upendo na sadaka ya mtu binafsi ili kuweza kuambata amani ya kweli inayobubujika kutoka katika mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu. Juma Kuu ni kiini cha liturujia inayoadhimishwa na Mama Kanisa katika kipindi cha mwaka mzima. Huu ni mwaliko wa kufuatilia kwa makini ili kuweza kushiriki kikamilifu katika maadhimisho haya. Ni mwaliko kwa wazee, wagonjwa, wanandoa wapya pamoja na vijana wa kizazi kipya kuonesha ushuhuda wa imani yao kwa kuungana na Kristo Yesu katika mateso na hatimaye ufufuko wake kwa wafu, chemchemi ya matumaini ambayo kamwe hayadanganyi. Baba Mtakatifu ametumia fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza watu wa Mungu nchini Poland ambao wanaadhimisha Pasaka ya Bwana kwa mwaka huu wakiwa na wageni na jirani zao wakimbizi wa vita kutoka Ukraini. Huu ni wakati wa kutafakari fumbo la msalaba katika maisha yao, huku wakiwa na tumaini katika ufufuko wa wafu na maisha ya uzima wa milele. Waendelee kuombea amani na utulivu nchini Ukraini. Sala na sadaka za waamini ziwaendee na kuwaambata wale wote wanaoteseka kutokana na vita sehemu mbalimbali za dunia. Waamini wasisite kumkimbilia Kristo Yesu katika shida na mahangaiko yao ili aweze kuwafariji na kuwalinda. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea matamanio halali ya Baba Mtakatifu Francisko katika kipindi cha sherehe ya Pasaka ya Bwana kwa mwaka 2022 ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Yesu mpenzi, ninakuabudu, msalabani unapohangaika, nchi yatetemeka kwa hofu, najua linafifia, najua linafifia. Mama Maria Mtakatifu, upokee maiti ya mwanao. Tumemuua kwa dhambi zetu, twatubu, twatubu kwake na kwako. Twatubu, twatubu kwake na kwako.